Mimi namtaka Happy Voice. Mshenzi huyo hapo. Mshenzi, onyesha. Onyesha mshenzi mkubwa. Onyesha mshenzi. Onyesha, onyesha.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live. Angalia mwendo huo, unajua kabisa matombolonyo. Ninazungumza hapa na nikiwa nimechangamka. Angalia kijumba hicho wanachosema wao ni 600,000. Angalia baada ya kufika hapa walisema hayawi hayawi, leo yamekuwa. Mlisema Happy Voice sijui namuogopa Happy Voice, sijui namgwaya Happy Voice, sijui kimeenda kimerudi. Sasa angalia sasa nimefika. Watu wengi mmenitukana, mmesema oh, sijui ripota wa mchongo unamuogopa Happy Voice, amepiga kelele, oh, rudi rudi rudi, ukirudi nikirudi utakipata cha moto. Cha moto gani? Watu wengi mmesema oh, Happy Voice anakutafuta anakutafuta. Sasa mimi ndo nimemtafuta. Onyesha nyumba yake, onyesha nyumba yake, na hili ndo geti. Sasa hapa wanapokaa hakuna cha 600,000, ni wameazimwa nyumba na mjomba wao, wanakaa hapa na wanavokaa humo ndani wanafuga mibata mzinga pamoja na kukatia ng'ombe majani.
My Lord, I wonder. Yeah?
Yule Raji mnayemsikia yule anakatia mang'ombe majani na anaishi nayo humo ndani.
I wonder.
Umeona? Wewe angalia hata kunavonuka. Mtaa mzima unanuka kwa sababu ya mang'ombe yaliyoko humu, mang'ombe yananuka ukurutu, hata wenyewe tu wananuka ukurutu. Mlisema mimi siwezi kuja. Mashabiki wa Happy Voice mlisema mimi siwezi kumpata Happy Voice, na mkasema ripota wa mchongo wewe unamuogopa Happy Voice kwa sababu umekuwa kimya. Sasa onyesha, onyesha, baada ya kufika hapa nimekuwa kama mgeni rasmi. Angalia, angalia walivyokuwa walivyonyamazika, wamenyamaza huko ndani, wamekuwa majoga kweli kweli. Angalia baada ya kufika tu hapa mlisema sijui amejipanga, amejipanga nini? Hata kama ana mabisu, hata kama ana mapanga, hata kama ana bastola, siogopi lolote. Kwanza majirani tu walivyosikia ripota mchongo na kuja au mtaa, wamekuwa waoga au wamejifungia ndani huko wanatetemeka. Angalia sasa, angalia, angalia nilivyofika tu hapa getini na jinadi nadi hata natikisa tikisa koti, manake huu mtaa mzima ni kama mimi ndo bouncer. Kwa hiyo hata angalia hata geti lenyewe hili wanasemaga inabidi ugongee vidole, lakini mimi nagongea maiki. Haya nyie kenge, muda wa lock up umefika. Kenge wakubwa, muda wa lock up umefika. Kenge wakubwa, muda wa lock up umefika. Yes, mlango unafunguka. Mlango unafunguka na ufungulia nani?
Bora utakeleza.
Nani? Nani? Angalia shemeji yake, shemeji yake. Sasa wewe, sasa ndugu, mimi namtaka Happy Voice.
Nini? We ripota.
Na mimi namtaka Happy Voice.
Wa nini?
Mimi namtaka Happy Voice.
Wa nini? Sishakuzuia kabisa.
Umenizulia ndio.
Nilikuonya. Mimi unakuja kufanya nini?
Ulinionya wapi? Mimi namtaka Happy Voice bwana. Mimi namtaka Happy Voice.
Nishakuzuia mwanangu. Nilikuzuia wewe.
Mimi namtaka Happy Voice.
Nishakuzuia kabisa.
Mshenzi huyo hapo. Mshenzi, onyesha. Onyesha mshenzi mkubwa. Onyesha mshenzi. Onyesha. Onyesha. Njoo, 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 njoo.
Kosea nini wewe Mbona unanifuatilia sana kwenye maisha yangu?
Nakutafuta nini? Wewe ni mshenzi, wewe ni mshenzi.
Kuna baba yangu anakutuma nini?
Mwache tu kwani unaona huyu ana akili timamu huyu atakuharibia.
Mbona unanifuatilia sana ripota wewe?
Nani akufuatilie? Mbona unakimbia?
Atakuharibia brand yako.
Mbona unakimbia sasa?
Tuheshimiane bro,
Atakuharibia brand
Mbona
tuheshimiane.
yako mwache.
unakimbia mshenzi mkubwa?
Naomba tuheshimiane rafiki yangu.
Mwache huyu. Yes, hebu liache.
Nikuheshimu kwa kipi? Nikuheshimu kwa kipi?
Tutafikiana pabaya nakwambia.
Hebu liache.
Pabaya wapi? We ni mshenzi kama
Sasa unanitafutia nini huyu shemeji?
Liache.
we ni mshenzi tu.
Mimi nimekukosea nini huyu?
Liache, liache, liache.
We ni mshenzi tu.
Hana akili timamu huyu atakuja kukuharibia, atakuharibia brand yako ya kila kitu.
We ni mshenzi. We ni mshenzi.
Mbona
Hana
Huwezi kunifanya.
unanifuatilia maisha yangu?
akili timamu huyu.
Mimi nimekukosea nini? Niambia basi nilichokosea. Mbona unanifuatilia sana?
Sema, achana nao, achana nao.
Hauna kitu
Na lazima
Hana akili
chako
nikufuatilie.
timamu huyu.
nimechukua.
Lazima nikufuatilie.
Atakuharibia bure tu huyo.
Lazima nikufuatilie.
Atakuharibia brand yako bure. Hana akili timamu huyu. Anakusumbua bure tu huyu. Ah, mwachie shemeji yangu.
Kameramani, umeona kulivyochangamka? Umeona kulivyochangamka?
Wewe nikuzuia. Bado naendelea kufuatia. Naomba ondoke. Naomba ondoke basi. Naomba ondoke. Ondoka basi.
Umeona huyo ni dada wa kazi, ni dada wa kazi.
Ondoka basi. Ondoka.
Ni dada wa kazi huyo anasaga juisi ya wewe ni mende kama mende wengine, ni kenge kama, huwezi kunifanya lolote, wewe nilijibwa.
Nilikuzuia kabisa mimi wewe. Nilikuzuia. Nakuchafua.
Wewe nilijibwa kama majibwa mengine, na wewe ni mjusi kama mijusi wengine, huwezi kunifanya lolote.
Mbona umezoea? Mbona unazoea?
Njoo hapa kama wewe mwanaume, njoo hapa kama wewe mwanaume.
Ingia ndani kama mtu mwanaume wewe.
Niingie ndani.
Yeah.
Tazamaji, angalia ninavyoenda angalia kameramani, piga kwanza nipate hasira.
Ingia wewe.
Piga kwanza nipate hasira. Namna hiyo naenda kuingia ndani sasa. Wewe ni mjusi kama wajusi wengi. Haya, sawa. Mtazamaji, sasa nikuibie siri, hii kesi haijaisha.
Ondoka basi.
Hii sawa sawa, hii kesi haijaisha, nitarudi tena kwa hawa mijusi.
Wewe vipi? Ondoka, ondoka. Nakuja kukumaliza na utatoboa.
Baada ya Sawa, nitarudi tena, nitarudi tena kwa kuja kuwakamilisha hawa washenzi mpaka wahame huu mtaa.
Nakwambia kwanza tena pia unaangalia. Tembea wewe vipi? Wewe tembea.
Vijizi wanaiba mbuzi wa watu hao.
Nini mchongo wa nini? Wewe pepea mchongo nini? Natengeneza mchongo yako huko, sio hapa.
Mtazamaji, siwezi kukubaliana na hili jambo mpaka nihakikishe hao washenzi nimewatia lock up. Mimi ndo ripota wa mchongo, siwezi kukubaliana.
Unafuatilia.
Vijitu kinabeba mimba chini ya umri wa miaka 16. Huu ni ushenzi. Tanzania hatuna maadili kama haya. Angalia sasa moja kwa moja, angalia, ngoja niende.
Wewe nenda bwana, wewe vipi? Bwana.
Na siogopi lolote, angalia baada ya mimi kufika hapa, mimi wewe ni mshenzi, inabidi wewe umeyataka wewe.
Ondoka bwana.
Sawa, sawa, tunaondoka, sawa, tunaondoka. Sasa kameraman nionyeshe. Umeona mtazamaji, hao ni washenzi wameweza kuniomba radhi baada ya kuona mimi ni bouncer, na nilipofika mtaa huu wote wananchi wametetemeka, wamekuwa waoga, wamejifungia majumbani kwao kwa sababu ya uoga wamekuwa waoga kweli kweli, na ndio maana naona mtaa mzima huu kimya kimya kweli kweli, wananchi wengi wamekuwa majoga yamekimbilia ndani.